My people, my guys, it's your boy OLE CAPZ in the building chilling out. Ukinicheki kama kawaida kuna jambo. Jambo ni lipi? Yeah, leo nina msanii yule mkali ambaye ametoa hit noma noma sana sana. Namelok iyeseriani oltau lai. Hey, acha aendeleshe peke yake. Yo, kama vipi msanii?
Hapo sema bro.
Ukoje bro?
Manze kuko fine.
Aha.
Kuna maneno kutulia tu.
Ah, long time bana.
Ah, manze indeed bana, imekuwa long time.
Umepotea ni nini shida bana?
Ah, bro mi niko tu. Chill chill tu kiasi. But manze niko.
Watu wanasikianga tu ngoma TikTok pale imeenda viral. Tungependa tujue Sadala, Sadam Sadala ndo nani, mambo yake ni yapi, ni nini na nini na nini yama.
Wazi wazi. Okay, kwa majina ni Sadam Sadala. I think wengi wanaijua kitu kaa inajiita Asibara na Melo.
Hai.
Eh? Wayelera ulai. Okay guys, so mkisikia hiyo jua ni mimi. Ni mimi ndo niliimba hiyo ngoma. Ni kitu smart, si ndio? Nimeona hata umependa, si ndio?
Sana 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 sana, ni doba moto, ni kali sana.
Aya, by the way. Nashukuru, nashukuru.
Tunaipenda. Mi mwenyewe ni fan.
Thank you.
I love the song so much.
Thank you so much bro.
Tungependa tujue Sadam Sadala ni msee anatoka maeneo yapi ama tuseme gani? Hiyo ya Kiswahili ni mengi.
Ukweli. Okay, mimi home ground imetoka Masai Mara. Place inaitwa Itong. That's my home ground. Yeah, kitu kama.
Pale kwa wanyama wengi.
Bas, hapo sasa kwa wanyama. Nimetoka hapo sasa.
Ah, Mamua simba.
Yeah. Waliuliwa na kina ancestors. Mimi siwezi ua simba.
So hata sasa hivi usijaribu mwanangu kumuua simba kwa sababu haikubaliki hata kwa sheria ya Kenya.
Haikubaliki. Hiyo ukiua ni kaa tu umejiua. Juu hata wewe hatutakuona tena.
Kwani unamaanisha nini?
Sijui unapelekwa wapi, mahali hata sisi hatutawahi kuona. So ukiua simba hata umejiua.
Nasikianga ni bei kali sana hii kitu. Mshaiuza?
Ai bro, mimi siwezi jaribu kitu kaa hiyo.
Ama
Mi bado nataka kukaa na mafans wangu.
hata hujui wanauza nini?
Ah,
Aha. So ukimjaribu kumwangalia hapa ni msanii kijana mdogo ama wewe ni msee?
bana mimi si msee.
Kijana mdogo ana try sana, anajipush, msiki ni kali. Bro, tungependa kujua how you started your music journey.
Ah, manze. Manze ni story ndefu. Juu na naweza sema talent nimezaliwa nayo. So ile kitu unazaliwa nayo huwezi acha ikufe kwako. Lazima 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 uitoe, si ndio? So ni hiyo kitu tu ndio mi nimefanya.
Suba wale.
So ngoma yangu mi nimeanza tu kuimba I think 20 what? 2020? Not 2020, yeah. 2020, yeah, 2020. Ingia 2021. Nilianza na ngoma inajiita Yakopeng. Nikakuja ingine inaitwa Kiserian. Alafu nikakuja sasa Namelok sasa. Ingine niko na Shipai sasa.
Bado hujatupea, unajua tukijaribu kuangalia umetupea list ndefu sana ya muziki. Umesema umetoa, ulianza na hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Inamaanisha ya tatu ndio ilishika.
Manze, imagine ya tatu ilikuja ikashika. Namelok ilikuja ikanitoa mbali. Siku hata nimejulikana kwa zile zingine. But immediately tu after kupiga Namelok hivi, manze Namelok ikanitoa mbali. So na kwanza mi mwenyewe naipenda hiyo muziki yangu sana. Yeah.
How did the inspiration come, like ni kitu real ama ni ngoma tu ulikaa creative ukaiunda Namelok?
Naweza sema sisi wasanii lazima ukuwe creative. Hata kama utaweza, maybe mi sikuwa naimba ukweli, but kuna venye hiyo ngoma ikiimba, kuna venye mtu akisikia ni ukweli, but mi ni ngoma tu niliimba. Yeah, kitu kaa hiyo.
So ni kitu tu ilikujia.
Yeah, ni kitu tu ilikuja, nikaamua kuachilia. Yeah.
Si heartbreak so kweli?
Ah, sijapata heartbreak. Mi niko sawa. Yeah, kitu kaa hiyo.
Aha, kuna kitu nyingine ambayo inakuja kwa kichwa, ina ring, inasumbua wasanii wengi sana. About video production, audio production. How do you manage yourself? Wewe mwenyewe unajisimamia kwa kazi yako yote?
Yeah, mi mwenyewe najisimamia kwa job yangu. Hakuna, sina any management nani. Ni mi tu najisimamia. Yeah, kitu kaa hiyo.
Wewe peke yako.
Yeah.
So do you mind kupata any management sahii msee akijitokeza aseme mimi nataka nishikilie msanii twende naye nalo nalo?
Manze siwezi kataa.
Yeah, nikipata hiyo, siwezi kataa bro. Kitu takubali tu. Yeah.
Wazazi wanakuchukulia kivipi na mziki, talanta yako, hawajaamua kushikilia?
Okay, unajua wazazi, sasa mimi naimba secular. Sasa unajua kwetu kwa hii lugha yetu, time watakuja sasa watu kuelewa yenyewe kuna kitu nasema kwa secular.
Mairoro dii Irmaasai, ira dii Maasai?
Matejo naa, ore Irmaasai lang' naa iloshi tung'anak laa keuri ake eeta enkanyit, si ndio? Neeku keyieu ore ilaranyak pookin naa peerany nyoo? Gospel.
Gospel.
Gospel. I think ore kulo tung'anak akeyie botorok naa ina ninche eyieu. But mimi naimba secular. Neeku ore naa sai piiteru aning' wanaanza kusema yenyewe iterua enkanyit alo orkijanai. Yeah, but for me kagira aing'ang'ana amu niko na hiyo talent na najua kitu nafanya.
Angalia huko.
Yeah, kitu kaa hiyo, yeah.
So inamaanisha bado Masaini pale kule chini mahali unatokea hawaja notice, hawaja recognize sana mambo na secular.
Okay, bro, si time nilianza kuimba hizo mangoma walikuwa tu wanaona enyewe hakuna huyu kijana anafanya. But after kuja kuona nimepiga Namelok, challenges imekuwa mingi, ndo wanaanza sasa kusema, "Ah, kwani kunaendaje? Bro, kwani kunaendaje?" But mimi by the way, hawawezi nichukia by the way. Pia I think by the way nikiwaambianga kitu, maybe kuna kitu nataka kufanya hivi na pale, si wabaya pia. Pia wao wananipatia ile wanaweza, juu wanaanza kuona yenyewe kuna mahali naenda.
Wow, that's great, that's great. Ukisikia mtazamaji, ikifika mahali your parents wana support chenye unafanya, chenye una like, community ikikunotify like uko tu fiti, wamekukubali, pia unatoa vitu kali kali bana. Huoni kama unaweza enda gospel sahi?
Siwezi fanya gospel sahi.
Kwa nini? Reason?
Yeah, mimi, yani, si nimeingia industry hivi, nimeamua kufanya, yani sitaki kuchanganya hizi vitu. Kaa niko gospel, ikuwe niko gospel. Kaa niko secular, ikuwe niko secular. Yeah, that's me now. Siwezi fanya gospel. Yani, tuseme ile time, tuseme ati nimekubali kufanya gospel kabisa, naamua kuachana na secular. So, yeah, kitu kaa hiyo.
But mi naona wasanii wakubwa wakubwa, watu kama kina Harmonize, unapata siku hizi hata Diamond Platnumz anaweza piga mziki wa gospel kidesign tu, si lazima ikuwe eti lazima uko tu specifically.
Okay. Maybe hiyo, I think tukiendelea hivi, so far, acheni basi, unaona hii foundation yangu, acha nianze na secular zai. Nataka tu kupiga vitu za secular, hiyo tuende tuangalie baadaye, haitakuwa noma.
Umetrend for long, Namelok, iye seriani oltau lai. Hey.
Hey. Iye nyorr ele tau lai.
Iye nyorr ele tau lai. So, in other words, like, najaribu kumaanisha vipi mwanangu? Umetoa hii wimbo imeenda viral, imesumbua kwa muda, lakini video yenyewe hatuioni bana, imekaziwa.
Ukweli, ukweli. I'm sure si wewe tu unauliza za kitu kaa hiyo. So video ya Namelok nilifanya. I think muliona hadi nilirushia TikTok coming soon.